Tofauti baina ya mtu ambaye Mola Subhanahu wa Ta'ala amempa izza, amempa neema, na baina ya mtu ambaye kwamba anao kibri. Leo jamanini, wenye neema watu wasema wana kibri, na wengine wanao kibri watu hufasiri ni neema zile wamepewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Je, tofauti ya hawa watu wawili au tofauti ya hizi sifa mbili ni zipi? Mwenye izza ni nani na mwenye kibri ni nani? Izza jambo ambalo kwamba ni zuri, Mola Subhanahu wa Ta'ala alipenda, na ndio ikawa ayat tofauti tofauti Mola Subhanahu wa Ta'ala atuonyesha kwamba kila Muislamu ni lazima awe ni aziz na awe aitafuta hii sifa ya izza. Walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin. Izza ni ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, izza ni ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile izza ni ya waumini. Kila muumini anao izza, na kila muumini atakaniwa ajipambe na hii sifa. Nazo ni zile neema ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atakupatia. Ikiwa ni elimu kwako wewe ni izza, ikiwa ni mali kwako wewe ni izza, ikiwa ni mashamba kwako wewe ni izza, ikiwa utapewa takwa kwako wewe ni izza. Ziwe ni sifa za uchamungu, ziwe ni sifa za vipato, ziwe ni sifa za mali, zote hizi ni izza ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yuampatia mwanadamu. Kwa hiyo kule kuvipata vitu kama hivi kwako wewe ni izza, na wewe ndio ambaye kwamba waweza ifanya sifa hii ikabakia kwako ni izza, na wewe ndio waweza kuibadilisha sifa hii ikageuka kwako wewe ikawa ni kibri. Kwa hiyo tusikimbilieni kumbe Waislamu kuweza kuwafasiri watu haraka haraka, wale tukawapa izza na wale wengine tukawapatia kibri. Kumbe tukija tukiangalia labda hata ni kinyume chake, tuliowaambia wanao kibri ndio wanao izza, na tuliowaambia wanao izza kumbe ndio wale ambao kwamba wanao kibri. Mola Subhanahu wa Ta'ala apenda watu wawe na izza, na Mola Subhanahu wa Ta'ala achukia sana watu ambao kwamba watajipamba na sifa katika sifa zake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika sifa za Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio Almutakabbir. Hii sifa haifai kujipamba nayo mtu mwingine yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata mitumi pia hawakupewa uwezo pamoja na kupendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kuweza kupatiwa sifa kama hakuna mtumi mwenye kibri. Kwa nini tujipambe nayo sisi? Kwa hiyo ni sifa ya chukiza, ni sifa Mola Subhanahu wa Ta'ala haipendi kabisa. Lakini leo Waislamu tumejipamba na sifa kama hii. Lakini la kustaajabisha zaidi ni kwamba pamoja na Waislamu kujipamba na sifa kama hii, wengine wamekwenda kufasiriwa makosa, wakatukuliwa wale wenye iza wakaambiwa wanao kibri, na wale ambao kwamba wana kibri wakaonekana wao ndio wenye iza. Na katika masala ya iza na kibri yalianza kuwatatiza kutoka maswahaba. Yani si kwamba yametukanganya sisi peke yetu, mpaka maswahaba yalianza kuwakanganya, na ndio tukapata barabara mzuri kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuweza kupambanua baina haya magrupu mawili, ni kina nani wenye izza, ni kina nani wenye kibri. Wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahadithi iliyopokewa na Abdullah bin Mas'ud, Bwana Mtume akimpokea Bwana Mtume asema la yadkhulul jannata, haingii peponi, man kana fi qalbihi, yoyote ambaye kwamba atakuwa ana katika moyo wake mithqalu dharratin min kibri, wizani wa dharra ya sifa ya kibri. Uwe tu na wizani mdogo ule wa dharra wa chembe cha kibri, basi mtu kama huyu Bwana Mtume asema hawezi kuidara pepo. Qala rajul, mpokezi wa hadithi asema Bwana Mtume aliposema maneno haya, akainuka mmoja katika maswahaba akamwambia Bwana Mtume, ya Rasulullah, leo umetuwekea umetupa maneno ambayo kwamba yameturegesha nyuma kabisa. Kwa nini? Amwambia Bwana Mtume, inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana Wa na'luhu hasana. Ya Rasulullah, leo kuna watu apenda akienda dukani anunue kanzu ambayo kwamba ni nzuri na ina muonekano, anunue viatu ambavyo kwamba ni vizuri, avae kofia mzuri. Leo ukitwambia mwenye wizani mdogo wa dhara ya kibri haingii peponi. Umeona tafsiri ya maswahaba ikaja kwamba kumbe mtu lao atakwenda dukani anunue kanzu la 10,000, avae viatu vya 8,000, kofia kitwani 20,000, saa aliyoivaa 5,000. Huyo mtu akapotembea mbele ya watu, kumbe maswahaba pia walikuwa wakiona huyu mtu ana chembechembe za kibri. Amuonyesha nani kwamba yeye aweza kuvaa kanzu la ghali? Amuonyesha nani kwamba yeye aweza kuvaa kofia ya ghali? Kumbe wallahi ilikuwa wafasiri kinyume. Na ndio ukirudi kumwangalia Bwana Mtume, ni yeye aliyotuambia inna Allaha yuhibbu idha an'ama ala abdihi an yara athara ni'amihi lahu. Mola Subhanahu wa Ta'ala apenda anapompa neema mja wake aione ile athari ya hiyo neema. Neema kama ile itaonekanaje athari yake? Ni kwamba Mola amekupa watu waone wasaidika na wewe. Mola amekupa watu waone mavazi yako unaovaa ni mavazi ambayo kwamba ni ya mtu mwenye neema. Viatu vyako unavyovaa ni viatu ambavyo mvaa mtu mwenye neema. Umeona, Mola amekujalia una uwezo kwamba usitembee na maguu, upande gari, nunua gari utembee nayo. Hizo zote ni izza bana. Kuwa na gari ni izza, kuwa na manyumba ni izza, kuwa na mashamba ni izza. Lakini Mtume akaja akapambanua sasa, akimwambia yule bwana, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Hayo unayoyazungumza wewe, wazungumzia mapambo. Uislamu hauna shida na mapambo. Anayetaka kuvaa viatu vizuri na vae, anayetaka kuvaa kanzu nzuri na vae, anayetaka kununua gari zuri na nunue, anayetaka kujenga nyumba mzuri awe na mashamba kila mahali nafanye. Hiyo ni neema na hiyo ni izza Mola Subhanahu wa Ta'ala amempatia, wala hatuwezi kumfasiri wanaokibri. Lakini atakapofikia daraja huyu mwenye hizi sifa sasa, akawa amefikia hii daraja ambayo kwamba Mtume yuaizungumza, huyu sasa ndiyo mfasirini ana kibri. Mtume akaambia yule sahaba, alkibru batrul haqi wa ghamtu nnas. Kibri ni kule kuikataa haki na waijua kwamba hii ni haki, wa ghamtu nnas, na kuwadharau watu. Pale utakapofikia ukawa waijua haki, lakini ikawa wamdharau aliyekuja na ile haki. Nakumbuka siku moja namsikia shekhe mmoja akizungumza, maarufu watu wamjua shekhe akifasiri Quran, Sheikh Nasor Khamis, asema siku moja Madina, alikuwa Madina katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa ameingia akaswali rakaa mbili, kisha ameketi kidogo, akaingia mmoja katika watu wa kule Mwarabu, akawa ameketi bila kuswali rakaa mbili. Naam, taban si jambo ambalo kwamba ni la lazima, lakini pia si jambo kwamba ni baya Muislamu mwenzako kuongoza nalo. Asema nikamgeukia yule bwana nikamwambia, lau ungeliswali raka mbili sili ingelikuwa bora. Yule bwana Mwarabu akamwambia, mumetoka kwenu hamujui hata kutamba nyinyi, yani ndio kama ile lugha, yani hata mmetoka kule mkaja hapa hamujui chochote hata kutamba. Tumewafundisha fundisha, sasa mmejua kuangalia mbele, ninyi mwaweza kutuambia na sisi. Sasa hata ujiulize, tujalie ule bwana anayezungumza ndio mwalimu wa huyu Sheikh Nasor Khamis haswa. Umeona neema amepata, ilikuwa kwake ile elimu aliyopewa ni izza mpaka akaweza kumfundisha huyu. Lakini kaif leo ilmu yake ambayo ni izza aliyopewa awafundishe watu, hurudi hata akiambiwa haki hiyo ikataa. Aweza kumwambia labda pengine nimekuja, labda mimi ni mgonjwa, sisikii vizuri, niwate. Pia ni maneno mazuri yaeleweka. Lakini kumwambia mtu ambaye akwambia swali rakaa mbili, amwambia sasa mumekuwa na nyinyi mwataka kutupanda vitwani, manake kwa yale mambo ya siku hizi yalioenea, ushaona huyu mtu mweusi, huyu mtu sijui atoka wapi, aweza kusema nini mbele ya watu ambao kwamba ni watukufu kama sisi. Kwa hiyo hapa hatuoni izza kwa mtu kama yule. Tunachokiona pale ni kibri moja kwa moja, pamoja na kwamba alikuwa mara ya kwanza Sisi tukimuona tutamhesabu ni izza, ana elimu, labda ana mali amepewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo mbona mali uliopewa nayo kwa sababu leo kuna matajiri, tuangalieni sana, atamsaidia mtu na atakuwa yamuongoza. Hata wanavyoni ni msiba ambao kwamba wameupata wanavyoni. Wanavyoni wetu siku hizi akiwa ana tajiri fulani amsaidia kwa kitu fulani, basi hata mawaidha pengine ndani ya misikiti hupangiwa. Leo ulikuwa nataka kuzungumza nini? Nataka kuzungumza kibri. Labda sasa kwa upande wa matajiri wake ni sifa ambazo kwamba wanazo, hatana na mada kama hizo, naye hatoi tena. Kwa nini? Kwa sababu tajiri wake hataki. Kwa hiyo matajiri wamekuwa hawaitaki haki, hata kama ni haki. Hasa hapa ndio mwanzo ambao tutaweza kuwapambanua wale ambao kwamba walikuwa wamepewa izza ni kina nani na wale ambao kwamba wamepewa kibri ni kina nani, katika hivi vipande viwili, alkibru batrul haqi. Tukikuona wewe katika neema zako ulizopewa, lakini ukiletewa haki huitaki, basi wewe una kibri. Waghamtu nnas, na pale sasa unapoanza kuwa dharau watu wengine, na dharau ni mambo ambayo kwamba yameenea hivi sasa, kumaanisha kwamba kweli Waislamu wengi hii sifa ya kibri tumejipamba nayo, na Bwana Mtume ikiwa amesema mwenye mithqali ya dharra haingii peponi, sijui wewe ambaye kwamba umejipamba na kibri ndani ya mwili wako mzima, wewe kila kiungo chako wewe ni kibri. Kidole chako akiona si sawa na changu, unyele wako uona si sawa na wangu, kucha zako aziona si sawa na zangu, yani kila kitu chako wewe ulichonacho ni kibri. Wewe utakwenda kumjibu nini Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Tumependa kuyaeleza haya masala ili tuwafungue macho Waislamu na tujifungue macho sisi wenyewe, yanapokuwa yametokea kwa baina ya watu tuweze kuyatambua. Kwa haya machache ambayo kwamba nimeyazungumza, nafikiri tumeweza kupambanua. Sasa tunapomuona mtu ambaye ni bakhili tutamjua nani, na yule ambaye kwamba yajaribu kupanga mambo yake kwa uzuri ni nani. Tutaweza kumjua baada ya hapa inshallah shujaa ni nani na yule ambaye kwamba ana hofu ni nani, na pia vile vile wale waliopewa izza na wale waliopewa sifa ya kibri. Mola Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku hizi sifa zote ambazo kwamba tumezitaja ambazo ni nzuri za pendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na atuepushe na atuweke mbali na hizi sifa zingine ambazo tumezieleza anazozichukia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tuliyazungumza ni mazuri, ni taufiki kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa kuna taksiri zozote hizo zatoka kwetu na kwa shaitan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.